Mpenzi wa roho yangu ni
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kufika siku ya leo, zaidi sana kutualika katika nyumba yake ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Leo wakina mama tunaongoza maombi ya dunia, na leo ni siku ya 4 ya Bwana kabla ya Pasaka, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi yetu ya siku ya leo, Zaburi 104 mstari wa kwanza mpaka wa 9, tutasoma kwa kupokezana, na mstari wa 9 tutasoma kwa pamoja. Zaburi 104 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama. Na kuziweka nguzo na ghorofa zake majini, kuyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Uliiweka nchi juu ya misingi yake, isitikisike milele. Kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi. Umeweka mipaka yasipite, wala yasirudi kuifunika nchi. Amen.
Sote tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Mungu kwa wimbo namba 257.
Tanzania na Taiwani tunapenda kuwakaribisha nyote kujiunga nasi katika ibada yetu ya leo, tuweze kutoa shukrani na shuhuda kuhusu matendo makuu ya neema ya Mungu. Amani ya Kristo ikae nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa baraka nyingi alizojalia nchi yetu ya Tanzania na kisiwa cha Taiwan chenye kuvutia kilichozungukwa na milima pamoja na misitu inayolishwa na bahari. Taiwan ni tajiri kwa mali asili kama ilivyo Tanzania. Zaidi ya miaka 100 iliyopita, kama ilivyo Tanzania, wamisionari walikuja Taiwan, walileta habari njema. Watu wakasikia Injili na kupokea neema ya wokovu.
Tangu karne ya 16, Taiwan ilitawaliwa na serikali tofauti za kigeni. Hali hii ilisababisha uzoefu wa migogoro na ushirikiano wa kikabila, kitamaduni, kijamii na kisiasa. Kwa neema ya Mungu, wananchi wa kisiwa hiki wameishi kwa amani kama ilivyo Tanzania. Taiwan inaonyesha ukarimu na iko tayari kusaidiana na kuwa baraka kwa nchi nyingine kama walivyo Watanzania. Mungu wa rehema, tunakushukuru na kukutukuza. Utukufu wako uwe pamoja nasi.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu tena ni wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Mungu
Mungu anayesamehe, tunakiri dhambi zetu kwako. Tumekutenda dhambi, tumeshindwa kuitunza ardhi uliyotukabidhi na tumeitumia isivyopasa kwa kuchafua mazingira na kufanya viumbe wengine kutoweka.
Mungu wa neema, sisi wa binafsi na tuna majivuno, tumedharau utu wa binadamu, tumedharau mahitaji ya wanyonge, wahamiaji na wakimbizi. Tunasikia kilio cha nchi, wanawake, wanaume, watoto na vijana wadogo. Tunasikia kilio cha watu wanaponyanyaswa na kugandamizwa, lakini hatuchukui hatua za kutosha kuwasaidia kadiri ya neema ambayo tumeipokea.
Mungu, wewe ni mwaminifu na mwenye haki, tunakuomba utusamehe, tunakuomba ututakase na dhambi zetu na kutuwezesha kuishi katika nuru. Mungu, tupe roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe, tujaze upendo na uaminifu. Tunakusihi ujidhihirishe kwetu ili tuweze kufahamu ukuu wako usiopimika. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba tusimame.
Usinifiche uso wako siku ya shida yangu.
Unitege sikio lako siku
Maana siku zangu zimetoweka kama moshi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako. Siku yangu ni kama kivuli kilichopita. Bali wewe Bwana utanitetea milele. Wewe mwenyewe utasimama. Utukufu ni Baba na Mwana na Roho
Mwenyezi Mungu, twakusihi utafakari haja za watu wako wanyenyekevu, unyoshe mkono wako wa kuume ili utuepushie maadui wote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Washarika tukae tukijiandaa kusikiliza neno la kwanza. Kwaya ya Uinjilisti wapige wimbo mafungu mawili.
Macho ya watu wote yakutazama Bwana Mungu wa majeshi, ili wote wapate riziki zao kwako, Bwana wa huruma. Macho ya watu wote yakutazama Bwana Mungu wa majeshi, ili wote wapate riziki zao kwako, Bwana wa huruma. Umeufunua mkono wako Bwana, wavishibisha vyote vyenye mwili kwa uweza wako. Umeufunua mkono wako Bwana, wavishibisha vyote vyenye mwili kwa uweza wako. Dunia yote Bwana inakutazama, inakutazama, inakutazama. Viumbe vyote Bwana vinakulilia, uyasikilize na maombi yetu. Dunia yote Bwana inakutazama, inakutazama, inakutazama. Viumbe vyote Bwana vinakulilia, uyasikilize na maombi yetu. Tumepona hatari, magonjwa hata kifo, Bwana wa majeshi, sikuwa sisi wema mbele ya macho yako, ni kwa huruma tu. Tumepona hatari, magonjwa hata kifo, Bwana wa majeshi, sikuwa sisi wema mbele ya macho yako, ni kwa huruma tu. Umeufunua mkono wako Bwana, wavishibisha vyote vyenye mwili kwa uweza wako. Umeufunua mkono wako Bwana, wavishibisha vyote vyenye mwili kwa uweza wako. Dunia yote Bwana inakutazama, inakutazama, inakutazama. Viumbe vyote Bwana vinakulilia, uyasikilize na maombi yetu. Dunia yote Bwana inakutazama, inakutazama, inakutazama. Viumbe vyote Bwana vinakulilia, uyasikilize na maombi yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusikie neno kutoka katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 11 mstari wa 33 mpaka ule wa 36. Nami ninasoma kwa msaada wa Bwana. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye akalipwa tena?
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amen.
Tukiwa tumesimama mbele za Mungu, tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya jumuiya. Na mwamini Washarika tukae. Tumsifu Mungu kwa wimbo namba 264.
Wakristo, tusikilize masimulizi ya uaminifu kutoka kwa watu mbalimbali. Karibuni.
Mungu ni mwema kila wakati. Mara nyingi nimesikia habari ya kulinda mazingira. Nimekuwa nikibadilisha vitu nilivyovitumika. Nimejiunga na kikundi kwa ajili ya kusafisha fukwe. Pia natenganisha taka nyumbani kwangu. Licha ya hayo, siku hizi situmii vyombo vya plastiki. Lakini jambo muhimu zaidi, ninafundisha kizazi kijacho jinsi ya kuhifadhi mazingira. Tunaamini kwamba Taiwan patakuwa mahali salama pasipo na taka za mionzi ya nyuklia siku zijazo. Embu tujitafakari kwa pamoja kuwa wahifadhi wazuri wa uumbaji wa Mungu. Kimya, tafakari.
Mungu anatukumbusha kujenga nyumba, kupanda bustani, yaani vyakula vya asili, miti ya asili na kula mazao yake. Tuwe makini sana na vitu tunavyosema ni vya kisasa, kama kuku wa kisasa, matunda ya kisasa, migomba ya kisasa, mahindi ya kisasa na kadhalika.
Tuuze mbegu za asili, tujihadhari. Kuna vitu vya asili kutoka kwa Mungu, kwani ni vikamilifu na salama, ndivyo vitakavyotufanya tuishi maisha marefu. Tukitaka vitu vya haraka haraka vya muda mfupi visiyofuata mfumo wa asili, ndivyo na maisha yetu yatakavyokuwa ya muda mfupi na yenye magonjwa mengi tena yasiyo na tiba. Hebu tukae kimya na kutafakari.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kuhusu imani yako, wewe mwanamke wa kijijini mwenye umri wa kati. Umekuwa baraka sana kwa wanawake wenzako mliolingana. Kama mama wa nyumbani, umejitolea kwa ajili ya familia yako kwa miongo kadhaa. Ulikutana na changamoto sana ulipojaribu kutafuta kazi ili kusaidia familia yako. Ulitengwa kutokana na umri wako na kujikuta unakandamizwa ili kukubaliana na desturi potofu dhidi ya wanawake. Ulijihisi kama unakwepa majukumu ya kuangalia familia ulipokuwa ukihangaika kutafuta kazi, ilhali uangalizi wa familia ilikuwa sababu ya wewe kufanya kazi. Ulipojikuta njia panda, ulimtumaini Mungu na kupata njia ya kusaidia familia yako kwa kufungisha ususi na kudumisha mila za kabila lako. Ufundi wako wa hali ya juu umeonekana na kujulikana kila mahali. Ushuhuda wako wa ajabu umewavutia akina dada wengi. Hii ni ya kutafakari.
Miaka mingi iliyopita, watoto wa kike hawakuhitaji elimu ila kuolewa. Hata hivyo, ulisisitiza kuendelea na masomo. Taratibu imeeleweka kwamba wasichana sio dhaifu, na jambo la huzuni ni kwamba kwa sasa hakuna mtu anayewapigania watoto wa kiume na wanaume. Familia inahusu watu wote, wanaume, wanawake na watoto wa kiume, na wote wanahitaji utetezi. Kwa sasa baba zetu wengi na hata vijana wa kiume wanasikitisha, uchumi wao umeyumba, wengi hawajui wafanye nini. Ni wakati mwafaka wa kukutana na kutafuta kwa pamoja suluhisho la changamoto hiyo, badala ya kuacha wanaume na watoto wa kiume kujiingiza kwenye uraibu wa madawa ya kulevya pamoja na matendo mengine maovu. Msongo wa mawazo husababisha wengi kuchanganyikiwa na hata kupoteza maisha. Tafakari.
Tunaamini kwamba Mungu anaweza kuleta suluhisho la changamoto zote hapa duniani.
Wakati wa janga la Uviko 19 kilikuwa kipindi kigumu. Wengi waliugua na hata kupoteza maisha. Bado wapo wenye huzuni na waliokata tamaa kwa kuondokewa na wapendwa wao. Tunaamini Mungu anaweza kuleta suluhisho la changamoto zote na kuwatunza watu wake. Tuendelee kumwomba Mungu atuondolee majanga yaliyoko duniani. Tuwaombee wanasayansi wanaotafuta utatuzi kwa njia ya chanjo mbalimbali. Pia tuombee wale wanaotengeneza madawa, mbegu, vyakula na vifaa mbalimbali vinavyotumiwa na binadamu ili wafanye kazi yao kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Jamii yetu iweze kuepuka uvivu na majanga. Tafakari.
Uchumi mbaya, hali mbaya ya hewa na kutokuwepo chakula cha kutosha kunaleta hofu kwa familia nyingi. Hatua madhubuti ikiwepo kutunza kwa umakini mkubwa chakula kidogo tulichonacho, kubana matumizi ili kukwepa mambo yasiyo ya lazima, kuanzisha bustani za mboga, matunda, milonge na kadhalika nyumbani kwetu ni muhimu sana. Tujue ni salama zaidi kula mboga tulizozipanda wenyewe na vyakula vingine ili kuepuka sumu zinazoweza kuongeza magonjwa yasiyo na tiba Tuepuke kutumia vitu vinavyoharibu ardhi na kuhatarisha afya kutokana na tamaa ya fedha. Hii ni chukizo mbele za Mungu. Tukae kimya tafakari. Ewe Mungu.
Washarika, tuombe kwa pamoja maombi ya mwitikio. Kwa neema kwamba katika changamoto zizidi kutulinda na kututunza. Tujalie imani thabiti, kujenga subira na kuachana na njia mbaya za Shetani. Ee Mungu, tunakuomba utupe baraka ya mvua na jua la kiasi, ili viumbe wako wote wapate riziki. Tukusifu daima. Amen. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Tunakaribisha kwaya. Baada ya kwaya tutasikiliza matangazo ya leo.
Ibada ya saa 4 hapa Kanisa Kuu. Tangazo la pili, Wakristo wa Kanisa Kuu na Kanisa la zamani tutashiriki karamu takatifu ya meza ya Bwana Jumapili ijayo ya tarehe 19. Maneno ya Mungu kutoka kitabu cha kwanza cha Wakorinto mlango wa 11 mstari wa 28 yanasema, lakini kila mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate akinywea kikombe. Tunawakaribisha Wakristo wote kwa ibada ya masifu ya asubuhi, yaani morning glory. Ibada hii inafanyika saa 12 mpaka saa 1 asubuhi hapa Kanisa Kuu. Uinjilisti wa nyumba kwa nyumba awamu ya pili kwa mtaa wa Njoro itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20 mwezi wa 3 ni kitongoji cha Ebeneza, tarehe 21 ni Njoro Viwanda, tarehe 22 ni Kiboriloni na tarehe 23 ni Kanani. Uinjilisti utaanza saa 11 jioni, hivyo Wakristo wote wa maeneo hayo mnaombwa kuwepo nyumbani muda huo na siku hizo. Ijumaa ya tarehe 17 kutakuwepo na kikao cha wachungaji wote wa jimbo letu la Kilimanjaro Kati. Hivyo siku hiyo hakutakuwepo na huduma hapa ofisini kwa sababu wachungaji wote watakuwa kwenye kikao.
Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru mzee wetu kwa kusomea matangazo kwa usahihi wake. Na katika maombi haya ya dunia, nirudi nyuma, uwiano wetu ni 900,000, na tutatoa sadaka hiyo kwa njia ya shukrani ya wiki. Kwa hiyo tutaendelea na shukrani zetu kama kawaida, lakini ile shukrani ya wiki ndiyo itakayotumika kwa ajili ya uwiano wa maombi ya dunia. Tunapojiandaa sasa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wa 72.
Neema na amani zitokazo kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo zitukalie sisi sote sasa tunapoenda kusikiliza neno la Mungu, na tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakushukuru Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu wala hakuna mwingine mfano wako. Asante kwa jinsi ulivyotulinda usiku mzima ukatuzuilia maumivu na hatari zote. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu ulituamsha na kutuhimiza kuja katika nyumba zako. Saa hii Baba, tumetulia mahali hapa, tunaomba Roho Mtakatifu useme pamoja nasi, unene nasi Mungu yale ambayo umekusudia kwa ajili ya kila mmoja kwa siku hii ya leo Mfalme. Nami niliye chombo tu, naomba unitumie, sijui lolote, naomba unitumie kama upendavyo. Roho Mtakatifu, nena kwa kutumia kinywa changu na watoto wako wapate kukusikia na upate kuzaliwa matunda yatakayoleta toba ya kweli katika maisha yetu. Katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Tumepewa neno la Mungu kutoka kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 15 hadi ule wa 19. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka ule wa 19. Niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake Ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Amen. Tukae. Wapendwa, katika somo hili tulilopewa kwa siku ya maombi ya dunia nzima, tukiangalia katika vikabrasha vyetu tumepewa kichwa kinachosema nimesikia habari ya imani yenu. Nimesikia kuhusu imani yenu. Na niliposoma somo hili nikavutwa pia kutafakari juu ya imani yetu, lakini tujiulize au tuseme tumeitwa kuwa na upendo na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Tumeitwa kuwa na upendo na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Katika somo hili tulilosoma katika kitabu hiki cha Waefeso, Mtume Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya Waefeso na anamshukuru Mungu kwa mambo mawili makubwa. Anasema jambo la kwanza, amesikia wanamwamini Mungu, kwa hiyo anamshukuru Mungu. Na jambo la pili anasema amesikia juu ya upendo wao kwa watakatifu wote. Na tukikumbuka kwamba Mtume Paulo ni mtume aliyepita sehemu nyingi akiwafundisha watu habari za Mungu, akiwaeleza watu habari za Mungu, na ndiyo maana sasa anapokwenda na kutembea huku na kule, anarudi nyuma kuangalia zile kazi nilizozifanya, wale watu niliowaacha, wale wajumbe niliowapa kazi ya kuwafundisha wengine, wamekaaje, wanaendeleaje? Na katika ujumbe huu anafika sasa Efeso. Na anapofika Efeso hakwenda kuwauliza wao, alisikiliza kwa watu wengine, na akasema nimesikia juu ya uaminifu wenu kwa Mungu. Pendwa, sijui umepewa kuwa Mkristo siku nyingi, miaka yako yote. Je, Mungu anapokutazama kuhusu uaminifu wako anauonaje? Anasema namshukuru Baba kwa ajili yako kwa kuwa ulisimama kuwa mtumishi mwaminifu, au anasikitika? Hilo ni swali la kila mmoja kutafakari. Je, nimekuwa mwaminifu kiasi gani kwa Mungu? Mungu anafurahia au anasikitika kutokana na utumishi wangu? Anasema asante Mungu, ulinipa mtumishi huyu kutumika kwa ajili yangu. Lakini sio kumwamini Mungu tu au kumtumikia Mungu tu, lakini anasema nimesikia habari za upendo wenu kwa uaminifu wote. Sijui upendo wetu uko kiasi gani kwa wengine, wale tunaowajua na wasiotujua, wale tunaoishi nao, sijui upendo wetu ukoje. Na Paulo baada ya kuona haya yote juu ya kwamba wanamwamini Mungu na kwamba wana upendo, hakuishia hapo. Aliona bado wana mambo zaidi wanayohitaji. Mtume Paulo akasema, ninazidi kuwaombea ili Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Kama umeshamwamini Mungu, una upendo, bado unahitaji roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu. Maanake kusema namwamini Mungu ni jambo moja, lakini unamjuaje Mungu? Unasimamaje katika mpango wa Mungu? Unasimamaje katika kusudi la Mungu? Hatuwezi kwa akili zetu. Amen. Tunahitaji roho ya hekima, roho ya ufunuo itakayotufunulia sisi yaliyo mapenzi ya Mungu ili tuweze kuyaishi. Kwa hiyo kila wakati tunaposema tunampenda Mungu, tunamwamini Mungu, tunakuja kanisani, tunaenda hapa na pale, tunafanya sala nyumbani, tusisahau kuomba roho ya hekima ndani mwetu yenye ufunuo wa kumjua Mungu. Tukipata ufunuo wa kumjua Mungu, tutayatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Na Mtume Paulo akasema baada ya kuamini Mungu, baada ya kuwa na upendo, baada ya kuwaombea roho ya hekima na ufunuo, bado anasema bado kuna jambo lingine ninalohitaji. Anasema pia ninawaombea macho ya mioyo yao itiwe nuru. Haleluya! Macho ya mioyo yao itiwe nuru. Kila mtu anaweza kusema macho yangu mimi yanaona vizuri. Ni kweli, macho ya mwili yanaona vizuri. Macho ya rohoni je? Macho ya roho yako yametiwa nuru? Yanaona sawasawa yale ambayo Mungu anataka? Mara nyingi tunaweza kuwa na macho yenye nuru haya ya mwili, bali ya rohoni au ya moyoni yana giza. Maanake macho ya moyoni yanamwezesha mtu kujua Na uweza ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, sio kwa nguvu zetu. Uwezo wa Mungu ndio unatuwezesha hayo yote, ndio unatuwezesha kuishi katika tumaini na kujua wito huo ambao Mungu ametuitia. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kumwomba Mungu ili atupe kujua wito huo aliotuitia. Macho ya moyoni yanamwezesha mtu kujua yale ambayo Mungu anataka kuyafanye na yale asiyotaka kuyafanya. Yaani anakufunulia kwamba jambo hili tenda, jambo hili usitende. Hayo ndio macho ya Mungu. Macho ya mwilini yanaangalia vile vya haraka haraka na vyenye matamanio ya haraka na majibu ya haraka haraka, lakini ya rohoni yatakwambia hapana, vumilia tu. Hata katika hilo vumilia tu, kuna wakati wa Bwana. Haleluya. Na hapa tunaweza kupata washauri wa kutuondoa katika kusudi la Mungu. Mara nyingi tunapokuwa katika shida, tunapokuwa katika vikwazo, tunapokuwa katika matatizo, ndio pale macho ya mwilini na washauri wabaya wanapojiinua. Ndio pale ambapo kila mmoja atakwambia hili na huyu atakwambia lile, lakini ukiwa na macho ya rohoni yatakujulisha hapana, unapita magumu, ndio subiri, saa ya Bwana inakuja. Haleluya. Kwa hiyo hata hivyo tumepewa mwito wa kuendelea kushikilia kumwamini Mungu kwamba katika haya yote atatuvusha. Tunapokutana na majaribu au vikwazo, tumuite Yesu na kumsihi Roho Mtakatifu atuongoze katika kila jaribu au katika kila gumu tunalolipitia katika maisha yetu. Neno la Mungu limetuambia katika Wakorintho mlango ule wa 10 mstari ule wa 13. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ahadi ya Mungu inatuambia Mungu hatuachi tujaribiwe kupita tuwezavyo. Kwa hiyo mpendwa, jaribu unalopitia ni saizi yako. Sema hili ni saizi yako. Hey, mtazame Bwana, mwambie Bwana, nipe macho ya rohoni nione mlango ule ulioniandalia wa kutoka kwenye hili jaribu, kwa sababu ameahidi na Mungu hasemi uongo. Anasema kila jaribu ni saizi yako, atafanya mlango wa kutokea. Mara nyingi marafiki wakitatoka turuke dirishani, usikubali. Macho ya mwilini inaweza kukutaka uruke dirishani, usikubali. Mwambie na mtazamo Bwana, atafanya mlango wa kutokea. Na magumu katika maisha yetu yako mengi. Mara nyingi magumu yako mengi sana. Tunaweza kutaja machache tu, lakini wewe unaweza kuongeza jinsi uonavyo kuendana na lile unalopitia. Mara nyingi majaribu yanaweza kuwa ni watoto kutokuwatii wazazi. Mzazi umejitahidi sana, umefundisha tangu mtoto, umeelekeza katika kila njia, lakini bado ametoka katika lile ulilotegemea, aendi katika njia ile uliyoitamani. Usikate tamaa, saa ya Bwana ipo ambapo atakuokoa katika hilo, na wewe utamshangaa Bwana. Lakini mara nyingine inawezekana ni maelewano tu kati ya mume na mke. Mlitegemea muwe na maisha mazuri, maisha yenye kupendeza na mkaanza vizuri, lakini macho ya rohoni na ibilisi akaingilia, akaleta mfarakano, akawasambaratisha, na sasa hujui hata uelekee wapi, lakini bado mtazame Bwana, bado tambua kwamba Mungu anafanya mlango wa kutoka katika hilo unalolipitia. Usiogope wala usikimbie. Mara nyingine wazazi wenyewe tumekuwa ndio wa kuharibu watoto, tumewatelekeza, hatufuati yale ambayo Mungu anapenda. Maisha tunayoishi yamewafanya watoto wakaondoka katika tumaini lile walilotegemea au katika lile kusudi ambalo Mungu aliwaweka kwao kwenu. Wazazi wenyewe tumekuwa chanzo, na mara nyingi tumefanya watoto, tunasema sasa kuna watoto wa mitaani, kuna watoto wa barabarani, lakini kumbe ni sisi wenyewe tumekuwa vikwazo kwao au kuwafanya watoke katika mpango na kusudi la Mungu. Mungu atusaidie sana.
Na kweli Bwana atatenda. Haleluya. Lakini katika mambo yote haya unaweza kusema yamekuwa ya muda mrefu sana. Tukumbuke Mungu anavyosema katika waraka ule wa pili wa Mtume Petro, waraka wa pili wa Mtume Petro mlango ule wa 3 na mstari wa 8. Petro wa pili mlango wa 3 mstari ule wa 8. Tukisoma hapo katika somo hili linasema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwamba kwa Bwana hakuna kuchelewa wala kukawia. Bwana anakuja kwa majira na kwa wakati wake. Kwa hiyo siseme nimekaa sana katika magumu haya, nimesimama miaka mingi katika hili, bado Bwana inawezekana yeye anahesabu kwake ni siku moja, na tena inawezekana yeye anahesabu hiyo ni miaka 1000, japo uliona ulifanikiwa mapema sana. Kwa hiyo tumtazame Mungu pasipo kukata tamaa, na tunapoyatazama yote haya tujue kwamba Mungu ana uwezo wa kutuondoa, na marafiki wasiweze kuwa sababu ya kutuondoa sisi katika kusudi la Mungu. Tumsihi sana Mungu, magumu yanayotupitia au tunayokutana nayo yasituondoe katika mpango wala katika kusudi lake la kutuweka hapa ulimwenguni. Tamani kila wakati lile kusudi la Mungu la kutuweka hapa ulimwenguni lipate kutimia. Jambo la pili ambalo tuliangalia hapa, tulikuwa tunaangalia uaminifu wetu kwa Mungu na mambo yanayoweza kutuondoa kwa Mungu, lakini jambo lingine amesema upendo. Upendo. Upendo ni neno kubwa, upendo ni neno pana. Lakini upendo tunapoangalia leo ni upendo wa Kristo unaoweza kudhihirika katika matendo yetu. Hatuhitaji kuonyesha upendo kwa kusema nakupenda. Hilo ni neno, sio upendo. Upendo udhihirike kwa matendo yetu. Haleluya! Yale unayotenda watu waseme huyu ana upendo. Na upendo, tunapotazama upendo wa Kristo, tutazame kwa namna nyingi au kwa namna moja kubwa. Tutazame upendo, labda tutafakarishe kidogo jambo linaloweza kutuleta katika upendo ambao Mungu anataka tuwe nao. Hebu fikiri, rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, mtu mwingine tu yoyote alipokukosea sana, alipofanya jambo la kukuumiza sana moyo wako, sijui ulifanya nini? Je, uliweza kumsamehe kama Kristo naye anavyotusamehe sisi? Uliweza kuonyesha upendo ule wa agape ambao unafanya mtu aseme kwa kweli huyu amemsamehe tu, lakini hata kama ni mimi nisingeweza kumsamehe. Huo ndio upendo wa Kristo ambao anataka, kama anavyosema kwamba katika ile Wakorintho wa pili, katika Yohana 17 mstari wa 21 ametupa pale namna anavyotaka tupendane. Anasema wote wawe na umoja kama wewe ulivyo ndani yangu nami ndani yao, na wao wawe ndani yetu, ili ulimwengu utambue ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa hiyo Mungu alitutaka kwamba hata watu wengine washangae kwamba hivi kweli hili ndilo amenitendea mtu niliyemtendea ubaya kiasi hiki. Na wapendwa, tukikumbuka kwamba wakati huu ni wakati wa Kwaresma, wakati ambapo tunaita ni majira ya kufanya toba, ni majira ya kurudi mikononi mwa Mungu kwa toba ya kweli. Labda tujiulize kidogo, kila mwaka tunakuwa na majira ya Kwaresma. Kwa miaka yako uliyonayo, je, majira haya yamekubadilisha kiasi gani? Majira haya ya toba yametufanya sisi tubadilike kwa kiasi gani? Au tumebaki tu kuwa watu wa mazoea kwamba tunasema hii Kwaresma inakuja inapita na mambo yanaendelea yale yale. Mungu anatutaka tuwe na mabadiliko katika maisha yetu, na mabadiliko mara nyingi tunaweza tukahesabu tukaona kwamba kweli nimebadilika, nilikuwa mwizi siibi tena, nilikuwa mlevi silewi tena, nilivunja nyumba za watu sivunji tena. Sema sawa, na ni kweli nimebadilika. Bwana Yesu asifiwe na Mungu akusaidie. Lakini je, yale mambo mengine madogo madogo tuliyo nayo ya kila siku, yale ambayo kila itwapo leo tunafanya ni kusengenya tu. Ukisikia jambo dogo la mtu umetembea nalo mtaa wote, ukihakikisha kila mtu amelifahamu. Je, ndiyo toba ambayo Mungu anaitaka kwetu? Au ni uaminifu tu? Unakosa uaminifu tena kwa vitu vidogo vidogo. Umewekwa ofisini tena unalotumia unasema hii ni Alivyokuja, bali tuwe na neno unalosema kwamba naondoka na hili na kulitendea kazi. Roho Mtakatifu tuwezeshe, kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini pamoja na wewe tunaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Naamini kila mtu amebarikiwa kadiri alipofungua moyo wake. Tumpigie makofi Mungu wetu na vigelegele kwa neno. Tunapokaribisha wale wenye shukrani zao za pekee, fungu la 10, tutaimba wimbo wa 292. Wapendwa watu wa Mungu, mmefika katika madhabahu ya Bwana kushukuru Mungu kwa mambo makuu aliyowatendea. Mmekuja mbele za Mungu na mioyo yenye shukrani nyingi. Wengine wamekuja kufanya maombi kipekee. Tuungane na mwimba Zaburi 116, neno la Mungu linasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliita jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, e Yerusalemu. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tazama watoto wako wamekuja mbele ya madhabahu yako kukushukuru kwa mambo makuu uliyowatenda katika maisha yao. Hakika wameona mkono wako wenye nguvu ukiwavusha katika changamoto walizozipitia. Hakika wameona mkono wako wenye nguvu ukiwafanikisha. Hakika Mungu, wengine wanaendelea kutamani kuendelea kuja mbele zako, kuendelea kuweka maombi yao madhabahuni pako. Kila mtu kadiri alipokuja, alipofungua moyo wake, naomba Mungu kamsikilize, Mungu kamjibu sawasawa na neno lako, maana Shika sadaka mikononi mwako kama sehemu ya kukwambia Baba asante. Kama kuna wanaohitaji watoto, Mungu kawajalie. Wengine wanahitaji kazi, Mungu kawajalie. Wengine wanahitaji kuinua biashara yao, Mungu kawajalie. Wengine wanahitaji kupandishwa vyeo, Mungu kawajalie. Kila mtu amekuja kadiri alivyojua kwamba wewe unaweza. Na Mungu unajua kwamba hamna aliyekuomba samaki ukampa nyoka, hamna aliyekuomba mkate ukampa jiwe. Mungu unaomba ukawape mikate, ukawape samaki, kipimo cha kusukwasukwa na kujaa. Mungu nawaweka mikononi mwako, nikiamini kwamba utawabariki, utabariki kazi ya mikono yao, utabariki kuingia kwao, utabariki kutoka kwao. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende kwa amani ya Bwana, mkamtumikie kwa uaminifu.
Kibali chako, kibali chako Mungu amekiandaa, yakupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia, ndugu, usikate tamaa. Watesi wako wanaposhangilia, tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako. Kibali chako, kibali chako, kibali chako Mungu amekiandaa, yakupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia, ndugu, usikate tamaa. Watesi wako wanaposhangilia, tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake Misri, wakijua wamemnyang'anya kibali chake. Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri.
Kujua wamemnyang'anya kibali chake.
Kibali
alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani.
Yusufu
Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri.
Kibali
Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani.
Yusufu
Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri. Yusufu akavikwa pete mkononi mwake, wakavikwa mavazi ya kitani nzuri, na mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti. Watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti.
Mungu wa rehema, nchi ya Taiwan na Tanzania imekuwa katika mapambano na mataifa mengine makubwa kwa kipindi kirefu. Imetengwa kimataifa kwa miongo mingi, ingawaje haikuwa ikitambuliwa na jumuiya ya kimataifa. Taiwan imejaribu kuisaidia dunia katika kilimo, teknolojia, tiba na misaada ya kibinadamu. Ee Mungu uibariki. Ee Roho Mtakatifu, tunakuomba wajalie watu wa Taiwan na Tanzania. Tunakuomba Mungu wetu tupe baraka ya mvua za kiasi kusudi watoto wako tupate chakula tuweze kukutumikia vema. Tunaamini kwamba Tanzania na Taiwan itakuwa nchi za baraka kwa dunia yote na kwamba Tanzania itakuwa ghala la chakula la kulisha mataifa kama Misri ilivyokuwa siku za Yusufu. Mtakatifu na mfariji, wewe ni Bwana wa dunia. Tunajiunganisha kwako sisi na Taiwan na tunakusihi uangalie udhaifu wetu. Wewe ni ngome yetu na sehemu yetu salama. Tujalie imani imara pamoja na familia imara.
Mungu Muumbaji, tunakushukuru kwa kutupa dunia hii nzuri yenye utajiri wa mali asili. Hata hivyo, tumedharau kilimo cha ardhi na tunakabiliwa na matatizo ya kiikolojia katika hewa, uchafuzi wa maji, matatizo ya utupaji taka hovyo, matumizi mabaya ya mabonde ya mito, uharibifu wa uoto wa asili pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Ee Bwana Mungu wa maisha, tunakuomba utupe upendo ndani ya mioyo yetu, tuelekeze kuilinda ardhi yetu.
Mungu wa upendo, Vijana, watoto wanaoleta haki na upendo duniani. Roho Mtakatifu, utupe hekima ya kupambana kwa ajili ya wale waliotengwa na kunyanyaswa, maskini na wasiojiweza. Tupe ujasiri wa kuzungumza na kuwahimiza viongozi kuhakikisha kuwa dunia ni mahali salama kwa wanaume, wanawake, vijana na watoto.
Ee Mungu wa rehema, tazama janga la Uviko 19 limeacha changamoto kubwa duniani kote. Tupe nguvu ili kusaidia na kuleta faraja kutokana na athari zake. Asante Bwana kwa kwamba uliwezesha Taiwani kuandaa utaratibu wa maombi haya ambayo tunasherehekea sasa mwaka huu 2023. Ee Mungu mlinzi, tunakushukuru kwa kutupa neema siku ya maombi ya dunia kukaa pamoja katika uwepo wako na kuwa na uaminifu wako kwako. Tunakuomba Mungu ukomeshe kabisa janga la Uviko 19 pamoja na kuzuia majanga mengine yasijiinue kabisa. Tusaidie Bwana sisi familia za Tanzania na Taiwani, wanaume, wanawake na watoto kukaa pamoja bila kuwa na makundi yoyote au kutengana, ili tuzikubali tofauti zetu na kutafuta umoja pamoja na maafikiano kupitia neema ya Mungu. Ee Bwana, utupe imani thabiti na ulinzi kupitia umoja katika Kristo Yesu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika jaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mungu asikie masikilizi yetu na kutulinda katika imani. Yesu atujalie hekima ya kutambua maana halisi ya ukombozi. Roho Mtakatifu afungue mioyo yetu ili tuweze kuwa baraka kwa wengine. Amen.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunapotoka tutatoka tukiimba wimbo wa 369. 369.
Yesu asifiwe. Basi Mungu wa utukufu atupe sote macho ya rohoni ya kumjua yeye, na pia atupe hekima na ufunuo katika kuyajua mapenzi yake.
Si neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Twenende kwa amani ya Bwana.
Mimi ni nani mama? Mimi ni mama. Kanisa linanitegemea, watoto wananitegemea, wababa wananitegemea, mama ni bebe.
Mimi ni nani jama?
Wewe ni baba.
Mimi ni nani jama?
Wewe ni baba. Kanisa linakutegemea, watoto wanakutegemea, wamama wanakutegemea, baba tubebe. Pigia baba zetu wazito matatu.
Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu. Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu. Oh, sifa zivume zirudi kwako ewe Baba yetu. Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu. Oh, sifa.